For the public consumption. Gentleman is here.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho yupo nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki, na kwa sasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kiburudani kutokea 254 wamekuwa kishare baadhi ya details baada ya kupokelewa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta na kufanya mahojiano na waandishi wa habari na kuzungumzia mambo mbalimbali, na kubwa lililompeleka nchini Kenya ni kuhusiana na masuala ya shughuli za kimuziki. Sasa moja ya swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari ni kile ambacho kilitokea wiki iliyopita huko Ruangwa hapa nchini Tanzania kupitia tamasha la Wasafi Festival, ambapo msanii Diamond Platnumz entry yake kwenye set ambayo alihusu aliingia akiwa amebebwa kwenye jeneza, lakini pia hata muonekano wa set, mafuvu, lakini uvaaji wa watu iliweza kutengeneza sintofahamu. So waandishi wa habari, mmoja wa waandishi wa habari akamuuliza Christina Shusho kuwa kwa kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz, yani kutokea na jeneza, uvaaji na mandhari yote ambavyo alikuwa kama mwimbaji wa Injili, ana lipi la kusema? Christina Shusho akamwambia kuwa hapana, sifahamu lolote, kwani sikufuatilia, yani sikuwa na muda wa kufuatilia kile ambacho kilifanyika. Mwandishi wa habari huyo akamuuliza kwamba sio kwamba matendo ambayo aliyofanya msanii huyo yanahusiana na imani za kishirikina, ni masuala ya kishetani. Christina Shusho akamjibu kwa kumwambia kwamba kwenye masuala ya kimuziki, masuala ya burudani, anaheshimu kile ambacho wamekifanya wasanii ikiwa tu kinahusiana na masuala ya ubunifu, na huo ndio upande ambao anauzingatia ama anausimamia zaidi, licha kuwa hajafuatilia kile ambacho mwandishi huyo wa habari alikuwa akimuuliza. Sikia conversation hii kati ya waandishi wa habari pamoja na mwimbaji huyo kutokea nchini Tanzania. Hii hapa ni SnS Management.
Injili. Na ukiangalia kile ambacho kilitokea over the weekend, msanii Diamond Platnumz aliingia pale akiwa amevalia vitu fulani pale, akaingia kwa jeneza. Wewe kama msanii wa nyimbo za Injili, ukiangalia kile ambacho kilitokea, what are your thoughts about whatever he did on the stage?
Sijafuatilia kwa sababu nadhani nilikuwa busy kidogo, lakini naheshimu kwa tasnia nzima ya sanaa ya Tanzania. They are very very creative. So anything they do, kama ni creativity, mi nakubali creativity.
Walisema kwamba alikuwa anaendorse kitu kama ushetani hivi, kwa maoni yako.
But mpaka sijafuatilia vizuri. Yeah, so maybe nitafuatilia.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.